Life.
Amen.
That's why wakati hata Mungu alikubali Waisraeli watoke Misri, aliambia Musa, nimekuruhusu watoe Misri.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati Musa alikaribia kutoka na kwenda nchi yenye walikuwa wameahidiwa, kuna jambo moja sana aliambia Mungu.
Ndio. Yes.
Alimwambia Mungu, kama utaenda nasi, hatuwezi tukatoka hapa.
Ndio. Hatuwezi.
Wacha nikuulize, ni nini hicho Musa alikuwa ameangalia mbele ambacho alikuwa anahofia kwenda peke yake?
Ndio. Yes.
Kuna vitu mingi sana zilikuwa zitokee mbele.
Ndio.
Na Musa alikuwa anajua ya kwamba hata kama Mungu ametuambia twende, hatuwezi enda peke yetu bila yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Hatuwezi enda peke yetu bila uwepo wa Mungu.
Hatuwezi.
Na akapiga magoti alipoambiwa na Mungu endeni.
Ndio.
Akapiga magoti akamwambia Mungu, kwa hii safari tunaenda, kama utaandamana nasi, hatuwezi tukaenda.
Yes. Ndio. Hey. Hatuwezi.
Na hatuwezi tukaondoka mahali tumesimama.
Hatuwezi.
Kwa hivyo Musa alikuwa anavalia uwepo wa Mungu.
Ndio.
Na ni kwa hivyo hiyo ndio sababu wakati wana wa Israeli huko mbele walikumbwa na shida, ilikuwa inatatuliwa haraka sana.
Ndio. Ndio. Yes.
Sababu hawakuwa wanatembea peke yao.
Ndio.
Kwa hivyo Wakristo nataka kuwaonyesha, unaweza kosa hata chakula, lakini ukiwa uweponi wa Mungu, Mungu anaileta.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Unaweza kosa hata mali, lakini kukosa kwa mali kusikuvunje moyo.
Hey. Hey.
Kuna kitu mbaya sana duniani.
Ndio.
Kuna jambo mbaya sana duniani.
Yes.
Na hilo jambo ni kukosa Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Kama kuna kitu dangerous kabisa kwa maisha ya mtu yeyote yule duniani, ni kukosa Mungu.
Ndio. Yes. Kukosa Mungu.
Sababu kukosa Mungu inamaanisha invitation of the devil.
Ndio. Yes.
Shetani huwa haitwi, huwa hatafutwi, huwa anajipeleka mahali watu hawana Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huwa hautawahi mualika, lakini huwa anajialika.
Ndio. Ndio.
Anakuja kuangalia.
Yes.
Akipata kuna uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unamuondoa.
Ndio. Hey.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Kama unataka kuachieve vitu nyingi sana katika maisha yako, unahitaji uwe katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Unahitaji ukaribishe nguvu za Mungu zikae ndani yako.
Yes. Sure.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Katika kitabu cha Waamuzi, kulikuwa na shujaa mmoja, alikuwa anaitwa Samsoni.
Ndio. Ndio. Hey.
Samsoni kwa zile nyakati zake alichaguliwa na Mungu kama mtu wa kupigania Waisraeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hakuna vita hata moja ilikuja ikaweza kushinda Samsoni.
Ndio. Hey.
Si kwamba Samsoni alikuwa na ujuzi wa vita, sio kwamba Samsoni alikuwa na nguvu, lakini ni kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa ndani yake.
Hapana. Hakuna. Hey. Sure.
Ni kwamba kuna nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa ndani yake.
Hey. Hallelujah.
Na alichaguliwa kutoka kitambo awe wa kutumika katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ikafika wakati mmoja, Samsoni akaenda kinyume na maagano ya Mungu.
Yes. Ndio. Kweli.
Akaenda kinyume na yale Mungu alimwambia asiwahi yakiuka.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Samson alikuwa na nguvu mingi sana.
Sana.
Na alikuwa amechaguliwa kama mwokozi na kama mkombozi wa Waisraeli.
Yes. Ndio.
Lakini kwa wakati ulifika, Samsoni sasa maana akienda vita anapigana na anashinda.
Ndio. Ndio.
Ni kama aliona yeye ndiye anajipatia.
Yes.
Aliona yeye ndiye mwenye nguvu zote.
Kweli.
Na akakiuka sheria ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kukeuka sheria ya Mungu kukaondoa utukufu wa Mungu juu yake.
Ndio. Ukaenda.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alienda kinyume na sheria ya Mungu.
Ndio.
Na Mungu ni wa huruma.
Yes.
Hata wakati alianza kukiuka sheria ya Mungu, Mungu hakumuacha immediately.
Ndio. Hapana.
Alimpatia nafasi aone kama huyu Samsoni atabadilika.
Ndio. Yes.
Hiyo verse tumesoma inasema, na Delaila akamuita Samsoni, akamuita kwa sauti akamwambia, Samsoni, Wafilisti ndio hawa, inuka ukawapige.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Inuka.
Biblia inasema wakati Samsoni aliinuka, alijitingiza na akajiambia ndani yake, nitainuka na niwapige kama ilivyo kawaida yangu.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Nitapiga hawa Wafilisti kama ilivyo kawaida yangu.
Yes. Ndio.
Pendo, yale mambo umeachieve kwa maisha yako, hiyo sio kawaida yako.
Yes. Hapana.
Yale mambo umeafikia maishani, hiyo sio kawaida yako.
Ndio.
Kuwa na masomo sio kawaida yako.
Hapana.
Kuwa na elimu sio kawaida yako.
Yes.
Kuwa na fedha sio kawaida yako.
Ndio.
Kuwa na biashara imesimama sio kawaida yako. Hiyo sio kawaida yako. Kuna Mungu anafanya mambo sirini, na huyo Mungu unafaa umtambue. Kuna Mungu anakushughulikia sirini, huyo Mungu unafaa umtambue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwenda safari za mbali na kurudi mahali ulikuwa umetoka, hiyo sio kawaida yako.
Ndio. Hapana.
Wewe ambaye ni dereva wa gari, hiyo miaka yote hujawahi pata ajali, hiyo sio kawaida yako.
Ndio. Hapana.
Yale mambo umepata, hiyo sio kawaida yako. Kuna watu Mungu ameinua wakafika kiwango fulani na baadaye wakamsahau.
Ndio. Ndio.
Mungu amekuwezesha lakini umemsahau.
Ndio. Yes.
Yule Mungu alikutangulia, yule Mungu amekupigania.
Ndio. Yes.
Ni kwa nini umemsahau? Hiyo sio kawaida yako.
Kwa nini? Amen.
Wacha kujiringa na kujisifu.
Yes.
Kama unafaa kujisifu, jisifu sababu ya Jehova.
Ndio. Amen.
Jisifu sababu ya Jehova.
Hey.
Yale mambo umeafikia kwa maisha yako sio kawaida yako.
Hapana.
Kuwa na ndoa imesimama sio kawaida yako.
Yes.
Kuwa na vitu unaviona sio kawaida yako.
Ndio.
Kuna Mungu anakushughulikia.
Amen.
Na huyo Mungu anayekushughulikia haipaswi ifike wakati umsahau.
Ndio. Yes.
Samson akainuka kama kawaida.
Yes.
Akasema hawa nitawaonyesha kama kawaida yangu.
Ndio. Ndio.
Na alikuwa na kahistoria.
Yes.
Alikuwa amechapa Wafilisti 3,000 kupitia mboni moja ya punda.
Yes. Ndio.
Alikuwa amewavamia mpaka wakamuogopa.
Yes.
Walikuwa wanajua Israeli wako na jitu.
Ndio. Hey.
Kumbe sio kwamba Israeli wako na jitu, ni kwamba Israeli wako na Mungu.
Hey. Hey.
Ni kwamba kuna Mungu Israeli.
Ndio.
Kuna uwepo wa Mungu Israeli.
Yes.
Lakini Samsoni akaona ni kawaida yake.
Ndio. Ndio. Kawaida.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Akaona ni kawaida yake.
Yes.
Na wakati aliona ni kawaida yake, akasema nitainuka niwashambulie.
Kawaida. Ndio. Yes.
Lakini Biblia inasema kitu ambacho kinasikitiza sana.
Ndio. Yes.
Biblia inasema lakini hakufahamu ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa ushamuondokea.
Lakini Ndio. Yes.
Lakini hakunotice ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa umemuacha.
Ndio. Ndio.
Hata akiinuka ajitingize, yeye hakuwa anajua.
Yes. Ndio.
Sababu kama ni mikono wako nayo, kama ni miguu wako nayo, kama ni nywele yako nayo, lakini let me tell you, sio nywele ya Samsoni ilikuwa na nguvu, sio nywele ya Samsoni ilipigana, ni uwepo wa Mungu ulikuwa kwa Samsoni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Hey. Uwepo.
Praise the Lord.
Amen.
Aliona ako na experience, na wakati alianza kukiuka njia za Mungu, akaanza kwenda kinyume na ile sheria ya Mungu.
Yes. Ndio. Kinyume. Yes.
Mungu hakumpunish immediately.
Yes.
Mungu hakuchukua nguvu immediately.
Ndio.
Mungu hakumuacha immediately.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wewe ambaye ulikuwa unatafuta Mungu na Mungu anakufanikisha kwa vitu mingi, sijui ni nini kilitokea, ukaanza kukiuka sheria ya Mungu, ukaanza kwenda kinyume na sheria ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kuna mahali Mungu anakungojea.
Ndio.
Kuna mahali Mungu anakungojea.
Yes.
Huenda hajakuacha na huenda hata kuacha leo, lakini kuna mahali anakungojea.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu hakai mahali kuna dhambi.
Ndio.
Mungu hakai mahali kuna uovu.
Ndio.
Mungu hakai mahali kuna mabaya.
Ndio.
Lazima tubadilike na tuendanishe na sheria yake ili uwepo wake ukae ndani yetu.
Amen. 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 Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Huenda ulianza kukiuka sheria ya Mungu na ukaona unafanya biashara kama kawaida, unafanya hiyo kazi yako kama kawaida, hata hakuna kitu kilibadilika.
Ndio. Ndio. Kawaida. Hey.
Ni wapi Samsoni alikiuka?
Hey.
Ni wapi uwepo wa Mungu ulimuacha?
Ndio.
Sio kwamba umemuacha hii siku, lakini ulimuacha kitambo kidogo, wakati alijitenga na Mungu, wakati alikiuka sheria zake.
Hey. Ndio. Ndio. Yes.
Alikuwa Ameambiwa usilewe mvinyo.
Hapana.
Hata hiyo kulala alikuwa amelala. Alikuwa ashapewa mvinyo kitambo.
Yes.
Alikuwa ameambiwa asiassociate na wanawake wa Waifilisti.
Ndio.
Akatamani kuoa Muifilisti.
Yes.
Akaanza kufanya vitu mbaya mbaya.
Ndio.
Hata alienda akachukua Delila. Na wakati alianza kumchumbia, hakuona kitu mbaya kikibadilika. Kuna mahali ulipoteza njia ya Mungu na ukaona ni kama vitu zinaenda sawa.
Kuna mahali. Kuna mahali.
Kuna mahali ulikiuka sheria ya Mungu na unaona ni kama maisha inaendelea, unaona unaendelea sawa.
Kuna mahali. Kuna mahali.
Kuna mahali Mungu anakungojea, na kabla hiyo siku haijafika anakuambia njoo kwangu, anasema njoo kwangu, nirundieni, kujeni kwangu.
Kuna mahali. Kuja. Kuja. Hey.
Usingoje hiyo wakati ifike.
Hapana.
Usingoje siku ya kumalizwa ifike.
Ndio.
Usingoje siku ya kuisha kwako ifike.
Yes.
Tambua uwepo wa Mungu ndani yako.
Tambua.
Alikuwa ashaacha Mungu kitambo.
Kitabu.
Kitambo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Uliacha Mungu na maisha inaendelea sawa. Unaona hata hakuna kitu mbaya.
Hapana.
Zile vitu roho yako ilikuwa inakataa, saa hii hizo ndizo vitu unafanya.
Ndio.
Uko kanisani ni sawa, unaomba ni sawa, lakini uwepo wa Mungu ulikutoroka.
Kweli. Hakuna.
Na sio kwamba Mungu hayuko kanisani. Mungu yupo kwa madhabahu yake, lakini hauwezi ukampokea kwa sababu ulishamuacha.
Ndio.
Unajua Samson amechukuliwa akashikwa mateka, akanyolewa hadi nywele zake na akatolewa macho, akaenda kutumika kwa nyumba za Waifilisti, akaenda kutumika kama slave.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Najaribu kuangalia maisha ya Samsoni akiwa pale, na hivi ndivyo Wakristo wengi wanakuanga.
Yes. Ndio.
Samsoni akiwa anatumika kwa Waifilisti, huenda alikuwa analia sana, anauliza kwa nini Mungu uliniacha?
Ndio. Sana.
Kwa nini umeniacha niteseke? Lakini niko na habari yako, sio Mungu aliacha Samsoni, ni Samsoni aliacha Mungu wa kwanza.
Ndio.
Ukiacha Mungu atakuacha, ukimuacha Mungu atakuacha, lakini ukitembea na yeye, naye atatembea na wewe. Ukitembea na Jehova atatembea na wewe.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunafaa kujua vile tunafaa kuishi ili uwepo wa Mungu usituondokee.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema katika Samueli, Waisraeli wakaenda vitani, maana Mungu alikuwa anawashindania na Mungu alikuwa anawapigania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata before that, nataka nikuambie ile vita yote Waisraeli walienda wakashinda, sio kwa sababu walijua kupigana, lakini ni kwa sababu Mungu wao alikuwa anatembea na wao.
Sema. Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu wa Waisraeli hakuwa amewaacha.
Hapana.
As far as wanatembea katika sheria zake, hakuna kitu ingeshinda Waisraeli, sababu uwepo wa Mungu ulikuwa juu yao. Hakuna vita ilikuwa ingeshinda Waisraeli.
Hapana.
On the normal situation, hakuna vita Waisraeli wangeenda iwashinde.
Ndio. Hapana.
Hata nini kingetokea, Mungu alikuwa analeta solution.
Yes.
Na hiyo ndio utamu ya kutembea na Mungu.
Hallelujah.
Ukiwa unatembea na Mungu, hakuna chochote kinaweza kikakutetemesha.
Ndio.
Ni sawa, shida inaweza kuja, lakini haiwezi ikakumaliza kama uko katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Yes.
Ni sawa, magumu yanaweza kuja, lakini hayawezi yakakumaliza.
Amen.
Ni sawa, mabaya yanaweza tokea, lakini Mungu anayashughulikia. Ninakumbuka wakati wa Israeli walikuwa pale jangwani, kuliinuka mapepo za nyoka zikaanza kuwauma. Mungu akaambia Musa, inua fimbo na utengeneze nyoka. Waisraeli wakitazama nyoka, hawa nyoka wanawauma, wanakufa wenyewe. Sio kwa sababu Waisraeli walikuwa na ujuzi, lakini ni kwa sababu ya the presence of the Lord, ni sababu ya uwepo wa Mungu katikati ya Waisraeli.
Ndio.
Lakini ilifika siku wakakiuka, wakakataa sheria ya Mungu, wakakataa kutembea na Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Na wakati walitembea walikataa, wakaanza kuinukiwa na maadui, wakaanza kuinukiwa na Wafilisti, na wakajitokeza kama kawaida, wakasema tutaenda vitani na tutawashambulia.
Ndio. Ndio. Kweli. Tutaenda.
Lakini roho zao zilikuwa zimemwacha Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Mioyo yao ilikuwa imetenda dhambi.
Ndio.
Mioyo yao ilikuwa imekiuka.
Ndio.
Wakaenda vitani.
Wakaenda.
Walipoenda vitani, wakapigwa vibaya sana.
Ndio. Yes.
Waisraeli wakauawa.
Ndio.
Ni kwa nini watu wa Mungu wanauawa?
Yes.
Ni kwa sababu wametoka uweponi wa Mungu.
Wametoka.
Ni kwa nini wanateseka?
Wametoka.
Ni kwa sababu wametoka kwa uwepo wa Mungu.
Wametoka.
Wakaenda wakashambuliwa.
Yes.
Na waliposhambuliwa wakasema basi, kuna kitu tumekumbuka.
Ndio. Basi. Ndio.
Hatuna sanduku la agano.
Hatuna.
Sanduku la agano ni kitu Mungu alikuwa amesema itengenezwe, kisanduku fulani, na ndani ya hicho kisanduku kiwekwe ile mana walikula huko, iwekwe fimbo ya Haruni, na ndani yake iwekwe the Ten Commandments.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndani yake. Walipofika vitani wakajua hatuna sanduku la agano.
Ndio. Hatuna.
Ni kwa nini walikumbuka sanduku la agano?
Yes.
Na wanalikumbuka wakiwa too late.
Yes.
Sababu washaenda kinyume na agano la Mungu.
Ndio. Yes. Kweli.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Hii sanduku ya agano ndio ilikuwa inatangulia Waisraeli.
Yes. Yes.
Wakati walikuwa wanaenda vitani, Mungu alisema wazee wawe wanatangulia wakiwa wameshika sanduku la agano, na sababu linaashiria uwepo wa Mungu.
Ndio. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Yes.
Mungu atashuka na atende.
Amen.
Wakati Joshua walikuwa wanazunguka ukuta wa Yeriko, Joshua hakutangulia.
Ndio. Yes.
Alisema na wazee waende mbele wakiwa wameshika sanduku la agano.
Ndio. Kweli.
Sanduku ilikuwa inaashiria the presence of God, ama uwepo wa Mungu kwa Waisraeli.
Yes. Ndio.
Na wakasema sasa wacha tuendee ile sanduku.
Ndio.
Wakati ilikuwa inatangulia ushindi ulipatikana.
Yes.
Hata wakati walifika mto Jorodani, wakaona hakuna njia, na hawakuwa na fimbo ya Musa ya kugawanyisha ile mto.
Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Aliambia wazee wachukue sanduku na waingie kwa ile babu mto.
Ndio. Hey.
Wakatangulia wakiingia kwa mto.
Ndio.
Lile wazee wanatembea kwa mto, maji inaendelea kugawanyika na kukauka wapate njia, sababu kulikuwa na the presence of God.
Ndio. Hey. Hey. Hallelujah.
Sasa hapa wamechapwa, wakaamua kuendea sanduku, na sanduku inaashiria uwepo wa Mungu.
Ndio. Wamechapwa. Ndio. Ndio.
Walipoendea sanduku, wakaileta kwa vita.
Oh, yes. Ndio.
Wakati wana wa Israeli walisikia sanduku imefika, walipiga viyoyowe sana na makelele, wakishangilia sana, sababu walijua Mungu wao amefika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Walijua Mungu wao amefika vitani.
Ndio.
Na Wafilisti wakaogopa sana.
Ndio.
Wakasema, na tazameni, Waisraeli wameendea Mungu wao.
Ndio.
Na kwa hivyo tumeanza kuogopa.
Yes.
Lakini hata kama walikuwa na sanduku, Biblia inasema at the presence of ile sanduku, Wafilisti waliwainukia na wakawatandika vibaya sana.
Ndio. Ndio. Hey. Hey.
Wameendea sanduku ya agano, lakini bado wamechapwa.
Hey. Ni
Sio kama unaelewa.
Yes.
Sanduku iliashiria agano, lakini wameiendea.
Ndio. Yes.
Wameendea their protection.
Ndio.
Lakini wakiwa na protection, wakachapwa na sanduku ikaibiwa.
Yes. Ni uwepo ulienda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakachapwa na sanduku ikaenda.
Ndio.
Ni kwa nini sanduku iliyo na uwepo wa Mungu inakubali Waisraeli wachapwe?
Ndio.
Na hata wazee walipokusanyika hawakusema Wafilisti wamewachapa.
Yes.
Waliuliza ni kwa nini Mungu anatuchapa kupitia Wafilisti.
Ndio.
Kwa hivyo sio Wafilisti walikuwa na nguvu, ni Mungu alisababisha.
Yes.
Sababu walimuacha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wamechapwa wakaendea sanduku.
Ndio.
Na kifo ndivyo Wakristo walivyo.
Yes.
Na wacha nikuambie, kama wewe ni Mkristo wa aina hiyo, hautawahi pata solution kwa maisha yako.
Sema. Ndio.
Unaondoka uweponi wa Mungu, ukienda upatane na mashinda, ndio sasa unarudi ukiwa na injuries.
Yes. Ndio. Yes.
Ninaenda niombewe nipone.
Yes.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kazi ya Mungu haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani tutumie Mungu vibaya hivyo.
Hapana.
Tunaenda starehe zetu, tunaenda kwa maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Wakati maisha imeharibika, hapo ndio tunakumbuka kuna madhabahu, hapo ndio tunakumbuka kuna kanisa.
Yes. Hey.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Utakuja kwa madhabahu na utatandikwa ukiwa kwa madhabahu.
Hey.
Yaani
Na sio madhabahu iko na shida. Wewe ndio unajua mahali mliachana na Mungu ni wapi.
ni wewe.
That's why wengine tunakaa kanisani lakini bado mambo inaharibika.
Yes. Ndio.
The more tunaomba, the more inaharibika.
Ndio. Unagongwa.
Najua hapo hatutasema amen, lakini nitaongea reality.
Sema.
Yaani ni sisi ni watu wa kukimbia kimbia kwa Mungu wakati shinda zimetokea.
Ndio. Ndio.
Yaani unakaanga na kamungu kashinda.
Ndio.
Shinda ikitokea Mungu, shinda ikitokea Mungu, ukiwa starehe zako hauwezi ukakumbuka Mungu.
Ndio. Ndio. Hey. Hukumbuki.
Inabidi tubadilishe mienendo, inabidi tubadilishe tabia, inabidi tubadilike.
Hey. Badilika. Badilika.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Walisahau Mungu kitambo, walikuwa wamemsahau kitambo Lakini wakati kimeumana, ndo hao sasa.
Tabu sana. Ndio. Yes.
Sanduku la agano liko wapi?
Ndio.
Halitakutetea.
Hey.
Hilo sanduku halitakutetea kama uko uweponi wa Mungu.
Hey. Yes.
Kuna wengine tunalalanga mpaka na Bible tano ili mapepo isikuguze.
Yes.
Utaweka Bible kama pillow na mapepo itakutandika, sababu ile Bible uko nayo ni Bible physical, haiko ndani yako.
Ndio. Utagongwa. Ndio. Ni pilo. Ni pilo tu.
Bwana asifiwe.
Yes.
Wengine wamekosa kuvumilia, wamepewa mpaka vitambaa.
Ndio. Ndio.
Eti ukisikia vimapepo unajifunika na kitambaa.
Yes. Ndio.
Eti ukisikia mashetani unarusha chumvi.
Hey. Hey.
Hiyo ni uganga na uchawi.
Ndio uganga.
Unahitaji uwepo wa Jehova ili Mungu akutetee.
Hey. Hey.
Unahitaji uwepo wa Jehova.
Ndio. Uwepo.
In season and out of season, you are in need of God.
Ndio. Hey.
Wewe unataka Mungu, usikuwa unakimbilia Mungu wakati kashinda kametokea.
Ndio. Hey. Ndio.
Isikuwa unakimbilia Mungu wakati magumu imekuja.
Hey. Ndio.
Unahitaji ukae na Mungu wakati wote.
Hey. Hey.
Kwa kazi yako kaa na Mungu hapo, kwa nyumba yako kaa na Mungu hapo, kwa barabara kaa na Mungu hapo.
Ndio. Hey. Ndio. Ka. Ka. Ka.
Haleluya.
Hey.
Lakini wengine Mungu wao ni wa kujifanya.
Ndio.
Eti unakujanga ili uonekane uko hapa. Hata hatuna haja na wewe.
Broka. Ndio.
Hata sisi ni Mungu tunatafuta.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ukiwa kule unatembea uchi, unavaa tuguo tunafika huku, lakini ukikuja kanisani kirinda, hiyo ni mapepo, inahitaji iondolewe.
Ndio. Hey. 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 Kirida kanisani hapana.
Ukiwa kule unakunywa kunywa kandogo, eti wacha nikunde kandogo.
Ndio. Ndio.
Biblia imekataa mvinyo.
Hey.
Wewe uko kwa madhabahu na wewe ni mtu wa pombe, unahitaji uokoke.
Hey. Ndio. Hey.
Haujaokoka, unahitaji uokoke.
Okoka. Okoka.
Okoka.
Waokoka.
Bwana asifiwe.
Ndio.
That's why Mungu hawezi akakuja, sababu tulimuacha.
Ndio. Ndio.
Wewe unajua ni nini unafanyanga ukiwa peke yako yenye imefukuza Mungu?
Yes. Ndio.
Aki hata uombewe na nani?
Ndio.
Hakuna nothing.
Imeenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata unaweza ambiwa ni nini kinakukula, lakini hakiwezi ondoka.
Yes.
Kitakukula kama ni kumaliza kikumalize.
Yes.
Kwa nini? Sababu hata wewe umetoroka Mungu, umetoroka katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Yes.
Waisraeli wameenda vitani bila Mungu.
Ndio.
Yaani tunakumbukanga Mungu tu wakati ni kubaya.
Wakati kuna shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kaa na Mungu.
Kaa na Mungu.
Badilisha mienendo.
Badilika.
Badilisha tabia ili Mungu atembee na wewe.
Badilika. Badilika.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yaani unatoka kwako na unaenda safari ya mbali, hata hujaomba.
Ndio. Yes.
Wacha muende mahali gari igonge mbamu ikae ni kama inaanguka. Jesus.
Unakumbuka Mungu.
Jesus ni wa shida.
Huyo ni Jesus wa mashinda tu.
Ndio.
Ama uende upate ajali mahali.
Ndio.
Watu wamegongwa, karashiwa, gari imeisha.
Yes.
Oh, unaanza kuona ni kama hata hutafika.
Ndio.
Sababu huyu Mungu unamkumbukanga wakati kashinda kametokea.
Ndio.
Wakati kuna kashinda ndo unakumbuka Jesus.
Yes.
Jesus gani?
Wa mashida.
Wa mashinda. Oh, hata kuja utakaa peke yako.
Ndio.
Jesus anakuhitaji 24/7.
Ndio.
Eti tukitoka kwa geti pale unamtoa.
Yes.
Wengine mpaka ukienda huko ukiona reverend mahali unatoroka. Reverend ndio unatoroka sababu unajua vile umevaa ama vile unakaa ukaangi hivyo kanisani.
Hapana.
Sasa unaanza kutoroka.
Yes.
Sisi sio miungu.
Yes.
Mungu yuko mbinguni na ndiye wa kuogopewa.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kila kimetutenganisha na Mungu ni tabia zetu, ni mienendo yetu, vile tunakaa na watu, vile tunafanya ufanyia watu wengine.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Hautaki watu waendelee, lakini unaita Mungu wewe uendelee.
Yes. Ndio.
Utakwama kama lori iko kwa matope, na hakuna wa kukuamua hapo,
Ndio.
Ndio.
sababu wewe mwenyewe umekataa Mungu.
Ndio.
Tunahitaji tubadilishe mienendo, sio kutafutanga Mungu wakati mashinda zimepatikana.
Yes. Ndio. Hey.
Waisraeli wakachapwa na Mungu alibaki kuitwa Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Utapata mashinda na Mungu atabaki kuwa Mungu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Utamalizwa na shetani na Mungu atabaki kuwa Mungu.
Hey. Hey.
Hatawahi badilika.
Yes.
Milele.
Mungu hawezi badilika eti sababu tuko na
Hawezi.
Yes.
shinda. Hapana.
Hapana.
Lakini anakujanga kama uwepo wake uko.
Ndio. Oh, yes.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Waisraeli wakamuondokea Mungu,
Ndio.
Yes.
wakakaa na mbali na Mungu, na
Oh, yes.
Yes.
walipoenda wakatandikwa tena,
Ndio.
Ndio.
wakauawa karibu wote.
Ndio.
Na mmoja Mbenjamini mmoja
Yes. Yes.
Yes.
akakimbia kwa Eli.
Ndio.
Ndio.
Biblia inasema Eli alikuwa mzee,
Hey.
Yes.
yeye ndiye alikuwa anakaa karibu na sanduku la agano.
Ndio.
Ndio.
Akakimbia kwa Eli.
Ndio.
Yes.
Alipofika kwa Eli, Eli akamuuliza, kumeendaje kijana yangu?
Ndio.
Kumeendaga.
Akamwambia Waisraeli wote wamechapwa,
Ndio.
Yes.
wametandikwa.
Yes.
Ndio.
Yaani ni bad news. Hata Eli alishtuka,
Yes.
Yes.
sababu mara ya kwanza walitandikwa kama hawana sanduku,
Ndio.
Ndio.
na hata Eli ndiye alirelease sanduku,
Yes.
Yes.
sababu yeye alikuwa kuhani mkuu.
Yes.
Yes.
Wazee walipotumana sanduku, Eli ndiye aliachilia,
Yes.
Ndio.
akajua huenda watashinda.
Ndio.
Yes.
Lakini Mbenjamini akaenda akamwambia,
Yes.
Ndio.
wametandikwa na vijana wako wawili wameuawa.
Yes.
Ndio.
Yes.
Hata hakushtuka kifo cha vijana zake,
Hapana.
Yes.
lakini akasikia hata na sanduku la agano
Yes.
Ndio.
Ndio.
limeibiwa.
Ndio.
Yes.
Aliposikia sanduku limeibiwa,
Ndio.
Yes.
alikuwa amekaa kwa kiti
Yes.
Yes.
kamuzee na miaka yake 90,
Ndio.
Yes.
aliteremuza shingo
Hey.
Ndio.
akakufa.
Yes.
Akaaga.
Hakushtuka sababu vijana wamekufa,
Ndio.
Ndio.
alishtuka sababu uwepo wa Mungu umeondolewa Israeli.
Ndio. Yes. Umeenda.
Yes.
Ni nini kinakushtuanga kwa hii dunia? Kile kinafaa kukushtua ni wewe kukosana na Mungu.
Yes. Ndio.
Yes.
Achana na kukosana na watu wa dunia.
Hapana.
Ndio.
Hapa mnaweza kosana na mambo iendelee sawa,
Ndio.
Ndio.
lakini wakati utakosana na Mungu,
Yes.
Yes.
that is the final stage.
Ndio.
Yes.
Hiyo ndio final stage, kukosana na Mungu,
Ndio.
Ndio.
Yes.
kutoka kwa uwepo wa Mungu,
Ndio.
Ndio.
final stage ya kila mwanadamu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wengine tunajiambianga,
Ndio.
Ndio.
si hata wale hawajaokoka wako sawa. Nani alikwambia wako sawa? Eti wale hawajaokoka ndio wanakaanga maisha mazuri? Gani?
Hakuna.
Gani? Ile unaonanga tu ya mavazi, ile unaonanga ya magari, that is nonsense.
Ndio. Yes. Yes.
Maisha mazuri yako kwa Kristo.
Hey.
Yes.
Maisha mazuri yako ndani ya Kristo.
Yes.
Hey.
Unaweza kuwa uko navyo ama hauna.
Ndio.
Ndio.
Unaweza kuwa umebarikiwa ama hujabarikiwa,
Hey.
Yes.
lakini maisha mazuri
Yes.
Hey.
yako ndani ya Kristo.
Amen.
Hey.
Ukiwa na yeye uko na vyote.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kuna watu hawalali sababu ya mashinda.
Yes.
Ndio.
Ako na pesa, ako na kila kitu,
Ndio.
Ndio.
lakini kuna mashinda zingine asifanyangi alale.
Yes.
Ni kweli.
Lakini wewe unakanyanga blanketi saa 2, unajisikia saa 2
Ndio. Yes.
Yes.
na mwili hata iko sawa,
Yes.
Ndio.
hata usikii kashinda ya mwili.
Ndio.
Yes.
Jehova anahitaji
Hey.
Ndio.
tumutafute na tukae kwa uwepo wake.
Yes.
Ndio.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Amen.
Ikaibiwa. Kulikuwa na msichana son in law, okay, daughter in law wa Eli.
Yes. Ndio.
Yes.
Pia alikuwa nyumbani, alikuwa mjamzito.
Yes.
Yes.
Akafikishiwa ile habari,
Ndio.
Ndio.
alikuwa mjamzito na siku za kujifungua hazikuwa zimefika.
Yes.
Yes.
Wakati alisikia sanduku limeondoka,
Ndio.
Ndio.
mtoto alitoka immediately na akazaa mtoto,
Yes.
Ndio.
sababu ya kusikia habari mbaya,
Ndio.
Ndio.
na sio habari ya kifo cha bwanake,
Ndio.
Yes.
habari ya sanduku la agano kuibiwa.
Hey.
Yes.
Na kabla akate roho,
Yes.
Yes.
sababu hata yeye alikufa,
Ndio.
Yes.
akasema, na utukufu umeondoka Israeli,
Ndio. Hey.
Yes.
na utukufu umeondoka Israeli.
Ndio.
Yes.
Wapendwa, tusikubali
Ndio.
Hey.
kuondokewa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Bali.
Mpendwa, usikubali
Yes.
Bali.
utukufu wa Mungu ukatoka kwa nyumba yako,
Ndio. Yes.
Bali.
hata kama pesa haziko, kaa na utukufu wa Jehova.
Yes. Ndio.
Hata kama amani haiko, wewe wachana na stress, Tafuta utukufu wa Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Usiwahi kubali.
Ndio.
Utukufu.
Usiwahi kubali the glory of God ikuondokee.
Yes.
Hiyo glory ya Mungu ndio hufanya tu shine.
Yes.
Hiyo glory ya Mungu ndio hufanya maisha ikuwe sawa.
Yes.
Hiyo uwepo ya Mungu ikiwa ndani yako, upendo itakupigania, upendo itakuelekeza.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Usiwahi kubali uwepo wa Mungu kuondokee.
Yes.
Usikubali.
Usiwahi kubali uwepo wa Mungu uondoke kwako.
Yes.
Hata kama ni kwa hiyo biashara yako.
Ndio.
Usikubali uwepo wa Mungu uondoke.
Yes.
Wewe tafuta Mungu kwa jinsi zote.
Yes.
Tafuta Mungu jinsi apatikanavyo.
Yes.
Ili ukae ndani yake na yeye akae ndani yako.
Ndio. Yes.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana, na sitawaacha peke yenu, nitaomba Baba yangu wa mbinguni hakubali kuwatumia Roho wake, naye Roho wake akae ndani yenu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Huyo Roho akikaa ndani yenu, hiyo ni utukufu wa Mungu.
Yes. Yes.
Ninalinganisha sanduku la agano na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Yes.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hakuna mambo yanaweza yakakushinda.
Yes. Yes.
Sababu Yesu alisema, jambo ya kwanza, Roho ni mwelekezi, Roho ni mwalimu, Roho atawafunulia na Roho atawaelekeza.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
Ukiwa na Roho wa Jehova, utukufu wa Mungu umejaa juu yako.
Yes. Yes. Yes.
Ukikaribisha utukufu wa Mungu, Mungu anakukubali.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko na Mungu wa huruma, tuko na Baba wa huruma.
Yes. Yes.
We have a God of second chance.
Yes.
Haijalishi ni wapi ulipotelea, haijalishi ni nini unafanya, unaweza kuja kwake, upige magoti na Baba akukubali.
Yes. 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 Ndio.
Baba ni wa huruma, Baba ni wa huruma.
Yes. Yes.
Hata kama kwako kumenyewa dhambi, hata kama maisha yako imejawa dhambi, kuna Yesu tulipatiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anaweza akaturejesha, anaweza akatuleta tena.
Yes. Yes.
Biblia inasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu atakombolewa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yeyote atakaye kuwabali Yesu na akae ndani yake atakombolewa.
Yes. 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 Ndio.
Yesu akapatiana habari ya mwana mpotevu aliyetoka kwa baba yake akaenda nchi ya mbali, akakaa kule.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wakati alitangulia kuenda, alikuwa hadi na pesa, alikuwa hadi na mali, sababu baba yake alimpatia vyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Alipotoka uweponi mwa baba yake,
Yes. Ndio.
akatoka kwa uwepo wa baba.
Yes.
Alikuwa anafikiria mambo itakuwa sawa.
Ndio. Yes.
Kwa baba kulikuwa na chakula, kwa baba kulikuwa na kila kitu, lakini kwa mawazo yake akaamua kuondoka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ninataka nikuambie, sio Mungu atakuacha, sio Mungu huacha watu, ni watu hujitoa kwa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Watu kujitoa.
Ndio.
Mungu hajawahi acha watu wake.
Hapana.
Hapana.
Ni watu hujitoa.
Watu hutoka.
Yes.
Yaani huwa wanatoka wenyewe.
Yes.
Huyu kijana akatoka kwa baba, akatoka kwa baba.
Yes. Yes.
Huenda umejihurumia, sababu ukiangalia maisha yako ulitoka kitambo na hujui vile utarudi.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akatoka, akaenda nchi ya mbali.
Yes. Yes.
Akatoka.
Wakati alienda nchi ya mbali,
Ndio.
Yes.
mashinda zikaanza, akatumia pesa yake yote
Ndio. Sure.
Yes.
ikaisha, akatumia mali zikaisha.
Ndio.
Yes.
Kutoka uweponi wa Mungu ikamreduce kwa level ya kula na nguruwe, level ya kula na nguruwe, akareduciwa to that level.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Lakini siku moja akiwa pale, aka come back to his senses, akafikiria wazo la pili, akasema niko mbali, nateseka, lakini kwa nyumba ya baba yangu,
Yes. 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 Yes.
Ndio.
kwa nyumba ya baba yangu kuna watu ambao hata si wana, hata hawafai kuwa wana, ni watendakazi tu wa kawaida, wanakula,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na wanakunywa.
wanakunywa, wanapata kila kitu,
Yes.
Yes.
lakini mimi natesekea huku.
Yes.
Ndio.
Akaamua kurudi kwa baba.
Yes.
Watu Mungu anaita baba, baba anaita watoto wake.
Yes. Yes.
Mahali ulipotelea nchi ya mbali, baba atakukaribisha.
Ndio. Yes.
Mahali ulipotelea dhambini, wacha kukaa kule, ondoka kule dhambini, kuja, baba atakupokea.
Yes. Ndio. Yes. Toka.
Hiyo dhambi yako, sababu ile mateso unateseka huenda ni kwa sababu ulijitoa
Ndio. Hey. Hey.
Yes.
kwa presence of God.
Ulitoka.
Yes.
Hey.
Rejea.
Bwana asifiwe.
Kuja.
Amen.
Baba ni wa huruma, anaweza akakusamehe.
Ndio. Yes.
Yes.
Baba ni wa huruma,
Ndio.
Ndio.
anaweza akakurejesha.
Yes.
Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo
Ndio.
Yes.
4 mstari wa 7,
Yes.
Yes.
karibieni Mungu
Ndio.
Ndio.
naye atawakaribia.
Sure.
Yes.
Yaani ukaribie Mungu,
Hey.
Ndio.
utoke kwa hiyo nchi ya mbali,
Yes.
Hey.
utoke kwa hiyo nchi ya dhambi,
Sure.
Yes.
umukaribie Mungu.
Ndio.
Na ukikaribia Mungu
Karibie.
Yes.
Karibia.
naye atakukaribia.
Amen.
Biblia inasema na ukikaribia Mungu
Yes. Yes.
Ndio.
shetani atakutoroka.
Yes.
Atatoka.
Shetani atakutoroka.
Ndio.
Atatoka.
Ukikaribia Jehova shetani anakutoroka.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Atatoka.
Amen.
Hallelujah.
Ukikaribia Mungu shetani anakutoroka.
Yes. Amen.
Atatoka.
Ukikaribia Mungu
Yes.
Hallelujah.
ukae katika uwepo wake,
Ndio.
Sure.
yale mabaya unayaona
Yes.
Ndio.
ukiwa mbali na Mungu,
Ndio.
Yes.
Mungu anayaondoa
Ndio.
Hallelujah.
yenyewe, huwa yanajiondoa, sababu Mungu hawezi akakubali
Yes. Ndio.
Hawezi.
watu walio uweponi mwake wakauawa na shetani.
Yes. Yes.
Ndio.
Kuna vitu Mungu hawezi akakubali,
Ndio.
Kunazo.
hawezi akakubali watu
Yes.
Kunazo.
wanaitanishwa na yeye wakapata mashinda.
Ndio. Yes.
Ndio.
Kuna vitu Mungu hawezi akakubali.
Yes.
Hawezi akakubali ukae ndani yake alafu shinda ziandamane.
Yes.
Upatwe na shida.
Yes.
Tunahitaji Mungu akae ndani yetu,
Haiwezi.
Ndio.
na kupokea Mungu
Yes.
Yes.
ni kusafisha mioyo yetu, ni
Yes.
Hallelujah.
kusafisha roho zetu,
Yes.
Hallelujah.
roho zetu ziwe safi,
Ndio.
Amen.
tujitenganishe na dhambi,
Yes.
Hallelujah.
tujitenganishe na maovu,
Ndio.
Yes.
tujitenganishe na shetani.
Ndio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wale watu wanafunzi wa Yesu ulisikia walitenda miujiza, si kwamba walikuwa na ujuzi wa miujiza, ni uwepo wa Mungu ulikuwa na wao, ni uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea na wao.
Ndio. Hapana. Uwepo.
Ndio.
Uwepo.
Ukisikia kivuli ya Peter,
Ndio.
Yes.
alikuwa anapita kivuli inaponya,
Ndio.
Yes.
sio kivuli ilikuwa na nguvu,
Ndio.
Hapana.
ni kwamba Peter alikuwa uweponi mwa Mungu na alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu.
Eh. Hallelujah. Eh.
Yes.
Na Biblia inasema ya kwamba
Ndio.
Ndio.
Mungu ni roho, na
Eh.
Yes.
palipo na roho wa Mungu
Ndio.
Yes.
pana ukombozi.
Ndio.
Eh.
Palipo na roho wa Mungu
Ndio.
Yes.
pana kufunguliwa.
Eh.
Yes.
Palipo na roho wa Mungu
Ndio.
Ndio.
pana kuwekwa huru.
Yes.
Amen.
Hata mapepo zingine zimekatalia,
Ndio.
Yes.
ni kwamba tumeziunganisha na dhambi,
Ndio.
Yes.
alafu dhambi
Yes.
Yes.
imeinvite shetani.
Yes.
Na nimekwambia wewe huta invite shetani,
Eh.
Ndio.
lakini atajileta.
Yes.
Akisikia harufu ya dhambi,
Ndio.
Ndio.
akisikia harufu ya maovu,
Ndio.
Yes.
huwa anajileta.
Yes.
Yes.
Lakini sio kwamba anaweza kaa permanently.
Hapana.
Akiona kumetakazika
Ndio.
Yes.
na roho wa Mungu ameingia ndani,
Yes.
Yes.
huwa anajiondoa,
Yes.
Anatoka.
sababu hawezi akakaa
Ndio.
Ndio.
mahali palipo na uwepo wa Mungu.
Eh.
Yes.
Hawezi kaa mahali safi.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Amen.
Shetani hawezi akakaa mahali pametakazwa,
Yes.
Ndio.
hawezi akakaa mahali pametakazika.
Ndio.
Yes.
Lakini sometimes
Ndio.
Yes.
matendo yetu,
Yes.
Matendo.
zile vitu tunafanya
Yes.
Matendo.
zimesababisha
Ndio.
Ndio.
shetani akakuja kwetu.
Eh.
Yes.
Bio.
Na njia ya kumuondoa ni moja,
Ndio.
Yes.
hakuna njia ingine,
Yes.
Hapana.
ni kukubali Yesu akae ndani yako.
Yes. Ndio.
Ndio.
Na Yesu akikaa ndani yako, Roho Mtakatifu atakuja.
Yes.
Eh.
Yes.
Na Roho Mtakatifu akikuja,
Yes.
Hallelujah.
waovu wote wako kwa hiyo environment
Ndio.
Yes.
wanajiondoa wenyewe.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo shetani
Ndio.
Yes.
haezi akadhubutu
Ndio.
Yes.
kukaa mahali ambapo
Eh.
Yes.
pako na uwepo wa Mungu.
Hawezi.
Amen.
Presence ya Mungu inamaliza.
Ndio.
Yes.
Presence ya Mungu inaondoa.
Ndio.
Yes.
Presence ya Mungu
Eh.
Yes.
inatakaza.
Ndio.
Inatakaza.
Na nikimaliza nataka kuonyesha example.
Ndio.
Yes.
Wafilisti pia si kwamba walikuwa wazuri, walikuwa waovu, walikuwa wanaomba miungu ya sanamu, walikuwa wanakaa kwa miungu yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Lakini walipoiba sanduku la agano
Ndio.
Ndio.
hawakujua ni nini wameiba.
Yes.
Yes.
Walidhania wameiba idol.
Yes.
Idol ni Mungu, yaani wameiba kamungu ka Waisraeli,
Yes.
Yes.
Ndio.
kale kalikuwa kanapigania Waisraeli.
Yes.
Ndio.
Hawakujua kile tumechukua ni the actual and real presence.
Yes.
Hey.
Yes.
Na sanduku la agano.
Ndio.
Wakakosea sana.
Ndio.
Wakafanya makosa sana.
Ndio.
Wakaliweka kwa miungu ya Dagon.
Hey.
Yaani wakachukua sanduku la agano,
Ndio.
Yes.
wakaliweka karibu na mungu wa Dagon,
Yes.
Yes.
mungu wao ambao walikuwa wanaomba.
Yes. Ndio.
Ndio.
Nataka nikuonyeshe ukiwa na presence ya Mungu
Yes.
Yes.
vile inaweza ikafanya kwa maisha yako.
Ndio.
Yes.
Sikuambii tu ili ishie hapo,
Yes.
Ndio.
lakini the benefit of kutembea na Mungu,
Yes.
Ndio.
hakuna shetani anaweza akakudhubutu,
Yes.
Hakuna.
mapepo hayawezi akakupiga
Ndio.
Yes.
ukiwa uweponi wa Mungu.
Yes.
Wale wanaenda kwa waganga na wachawi,
Ndio.
Ndio.
hata uchawi ikuje kwako na itupwe kwako,
Yes.
Hey.
Yes.
itakuja, lakini presence ya Mungu
Oh, yes.
Yes.
imalize hiyo uchawi yote.
Ndio.
Hey.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Akaenda akakaa, wakaweka Mungu hapo eti alale hapo,
Ndio.
Yes.
na wakaanza kusherekea, lakini hawajui ni Mungu, ni Mungu wa Israeli,
Yes.
Yes.
ni Mungu mwenye nguvu na uweza.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Ndio sababu huwa naambia watu, piganeni na watu wengine wote,
Yes.
Ndio.
Yes.
lakini mtu anasema anaitanishwa na Mungu,
Yes.
Yes.
huyo mtu wachana na yeye.
Yes.
Wacha.
We piga watu wengine wote,
Ndio.
Ndio.
lakini watu wanaita Jehova, watu wanaojuana na baba yao, watu wanajuana na Mungu wao, hao watu wachana na wao,
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wacha.
hao watu usiwajaribu, sababu utapigana na wao na wewe ndio utamalizwa, wewe ndio utaisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hautawaweza.
Nasema yako usipigane, wewe pigana na kila mtu, pigana na biashara zote,
Ndio.
Ndio.
Yes.
lakini biashara ya muombaji, hiyo biashara wachana nayo.
Ndio. Wachana nayo.
Pigana na waajiriwa wote,
Yes.
Ndio.
hata kwa maofisi zote, lakini ukisikia mwajiriwa anajua Mungu wake, huyo wachana na yeye, sababu utampiga na utamuweza.
Ndio. Yes. Ndio. Wachana na yeye. Yes. Ndio.
Ndio.
Na itaishia hapo.
Yes.